Kaka, mambo vipi?
Poa dadangu.
Kwanza nimekuona una vibe.
La kuzidi, la kuzidi.
Wewe nimekusikia unasema kwamba nyie ndo mmewabeba Yanga kwenda mashindano ya kimataifa.
Mara mbili mfululizo wanaingia, yani game hii kwanza kuna moja walipigwa nje ndani, walitutia aibu. Walitutia aibu sana. Tukawabeba tena. Tumewabeba tena, sema tuna wasiwasi sasa, wanaanzia hatua ya awali kule. Wakipigwa tena nje ndani pale wanapofika airport, tutaomba jeshi viboko vitano vitano kila mchezaji.
Kwa nini?
Viboko vitano vitano, wanalitia aibu taifa. Hii nchi ni ya mama bwana.
Lakini mwananchi anasema kwamba yeye hujambeba kwa sababu yeye kachukua bingwa ndo maana amejipeleka mwenyewe Yanga.
Dada, tumeona tuwaachie dada. Tumeona tuwaachie. Tiketi walishakuwa nayo. Tiketi walishakuwa nayo. Si tulishafa. Unajua, ngoja nikwambie dada. Ngoja nikwambie dada. Baba anavyoteseka nje kutafuta maisha watoto wale. Si tulishaenda huko tukapambana, wao walishakuwa wana uhakika hata wasingechukua ubingwa, wangeshika hata nafasi ya 4 angeenda kule. Tiketi ilishakuwepo. Yaani ile ni kama unaenda kwenye basi, baba ameshakukatia tiketi, weka kae tu kwenye seat. Hutakiwi kumsumbua mtu.
Kwa hiyo nyinyi mlishawasafishia
Tulishatengeneza mazingira, tumeshatengeneza mazingira, kila kitu kilikuwa kiko tayari.
Simba, mshamchukua na Moses Phiri mpo naye, lakini Yanga bado hatujajua kuhusu Aziz Ki, japo viongozi washa
Wamemchukua Kambole, ana magoli mawili mechi 56.
Ndo hapo
Magoli mawili. Magoli mawili. Sasa huyo ni mchezaji au ni beki?
labda kocha kaona kitu ndo maana
Huyo ni beki. Yule labda ni beki. Kama ni beki sawa. Ila kama ni mchezaji wa kule kwenye kufunga,
wametangaza Aziz Ki anakaribia kuja muda sio mrefu.
hela wanayo. Hela wanayo.
Wamesema nyewe mmemshindwa.
Nikuulize dada, ukauze magodoro. Ukauze magodoro ndio upate. Sasa hivi watu tuna magodoro tunatoa huku nchi jirani ya gharama. Yaani godoro so ununui kitanda, liko hapa. Mimi wakanunuze magodoro ni leo wapate hela hiyo. Wachange change.
Sawa sawa, tuzungumzie kombe. Muonekano wa kombe unaonekana
Kombe ni blender, sio kombe.
Dada, lile ni
Oho.
Ile sio kombe, ni blender.
blender, hamna kombe. Dada wewe una blender. Mimi najua wewe nyumbani una blender. Kachukue blender yako ya nyumbani, fananisha na lile kombe. Ukiona havina utofauti njoo nakupa laki. Ukiona havina utofauti njoo nakupa shingapi? 100,000. Nakupa namba yangu ya simu hapa, natoka Tunduma.
Nakupa za Zambia kwa
Sawa.
Ukishinda nakupa na kwacha.
za Zambia.
Shingapi kwacha? Nitakupa 1 million kwacha Zambia. 1 million ya Zambia.
Sasa sawa, tuzungumzie mchezo wa leo.
Ukiona havitofautiani.
Mnaenda kukutana na Jela Jela, moja ya timu sumbufu sana kwa hizi timu kubwa.
Sio Simba. Sisi ni Simba. Huyu ni nani? Mnyama. Mbugani kuna mnyama huyu mmoja, hakuna yeyote anayesumbua mnyama. Ndio watu wa mnyama. Simba akiunguruma tu wote wanalala. Hapa leo ndakupa namba. Hapa leo wasipokula mbili. Njoo, njoo huku, njoo.
Mtani kama
Mtani nimemuona mtani, njoo mtani.
Tulia kwanza ongee. We dada, anasemaje huyu?
Mtani, mtani, mtani amechukua kombe lakini hana furaha.
Anasemaje? Anasemaje?
Blender amechukua na wewe.
Mtani amechukua blender, amechukua blender, hana furaha.
Amechukua blender sio kombe.
Walikuwa wana
Amechukua blender sio
Subiri kwanza. Hii jezi ya 2500. Angalia na hii dada, wewe unajua kutofautisha jezi. Hawana hela, hawana hela.
Dada, nakwambia hivi.
Hawana pesa.
Mbona kumepoa?
amevaa jezi mbili hizi.
Hata mwili tu wenyewe laini.
Angalia.
Umeona?
Angalia kusema ameshinda
Yaani ukinichana chana ni Yanga tupu.
Subiri dada, akijumlisha
Yanga tupu. Wanatetemeka hivi.
zote, akijumlisha zote, akijumlisha zote.
Wanatetemeka hivi dada. We dada.
Ni 1500.
Dada, akijumlisha zote hii na hii hawezi kufikia kwenye bei ya hii.
Dada, huyo analisha ng'ombe zangu, ina maana hizi
Dada.
Akifikia hii hawezi kufikia wapi?
jezi za kufuatia nyasi.
Kwenye jezi hii. Ione.
Nakwambia hivi, sisi tuna watu.
Angalia.
Kwanza tungeomba ungemuuliza anawaleti mfukoni.
Wao wana watu, sisi tuna Mungu.
Anawaleti mfukoni.
Hela ipo, hela ipo dada.
Dada, dada, dada,
Anawaleti.
Hela ipo.
dada, dada,
Anawaleti.
Dada.
dada, dada.
Tuulize tu anawaleti.
Sisi tunatoa pesa.
Anawaleti.
Sisi tunatoa. Sisi tunatoa wekundu wa Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi. Atoe. Kama ana pesa atoe. Kama ana pesa atoe, tunampa laki.
Atoe
Dada, wanateseka, wanateseka.
Aonyeshe waleti. Aonyeshe.
Wanavaa jezi feki. Sisi tunavaa original.
Njano hapa yuko hapa.
Sisi tunavaa original, hatuvai fake.
Yuo, anulizi Wenzie tu tunamiliki hata listi.
Hawa wamechukua blender, wanateseka sana, wanateseka sana.
Wenzie tu tunamiliki hata listi. Wenzao tunamiliki hata listi.
Mimi najua dada, wewe unaelewa, sisi ndio Simba wekundu wa Msimbazi,
Listi ya Simba.
Na leo
watoto wa Mo Dewji.
Utajuaje wewe ni mbongo?
kwa hiyo ushindi leo upo.
Ushindi upo.
Dada, hizi ngapi?
Usije ukanikimbia baada ya mechi.
Nakupa namba yangu, ukiona hizi hazijafika njoo chukua shilingi ngapi? 100,000. Ukiona hizi hazijafika unajua chukua shilingi ngapi? 100,000. Nakupa namba yangu ya simu. Natoka Tunduma pale pale junction. Yaani ukifika huhangaike tu uingie kichochoroni, niko mjini Kisimani. Yani wanapofanya biashara ya pesa, si pale tunafanya biashara ya pesa, hatufanyi biashara ya mali. Pesa kwa pesa. Umesha Dar es Salaam ipo biashara hiyo, Mbeya ipo biashara hiyo, nipo Tunduma. Pesa kwa pesa, yani pana dola na shilingi. Tunafanya biashara ya dola na shilingi. Kwa hiyo tuna uhakika.
Asante, asante.
Poa.
Unaitwa nani?
Dolisi.
Dolisi. Umetoka wapi?
Mpakani.
Mpakani Tunduma.
Ndi.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndi.
Kweli?
Ndi.
Unampenda mchezaji gani wa Simba?
Alibwaliana Sako na Banda.
Kumbe unawajua? Unamjua Sako, unamjua Banda? Hebu nipe ile style Sako anashangiliaje akishinda?
Sogeza kwa huko barabarani.
Ah, ananyunyiza. Kumbe